Tunaingia katika matoleo. Sawa? Sasa andaa sadaka yako ikakutakase, ikakuondolee na ikakubariki. Kitu kizuri kinapokuja isikwepe, kikuje kwako. Nasema ukabarikiwe sana mwanangu, ukabarikiwe. Sadaka yako ikawe maongeo yako, sadaka yako ikawe maombi kwako, sadaka yako ikawe msaada kwako. Amen. Muonyeshe Mungu kwamba ninakuhitaji sana, kwamba ninakupenda sana. Amina. Haleluya. Tolee Mungu sadaka iliyo nzuri, sadaka ya mwenye. Amen. Haya, hata Sunday school nao wanachukua sadaka kwa mama zao, wazazi wao. Very good. Wacha wachukue sadaka. Mungu akubariki wewe unayetoa mbele za Bwana. Mungu akubariki wewe uliye na roho ya upendo kwa Mungu. Mungu akubariki wewe ambao umeguswa na hichi kipindi cha matoleo. Tolea Baba, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni.
Tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea Baba, tolea Baba, waje baraka mbinguni.
Tolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Tolea wewe Baba yangu, nakutolea wewe, waje baraka kwa Baba.
Tolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka nyingi.
Yangu. Hey!
Tolea Bwana, kumtolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka
Yawe, Yawe. Ai. Tazama moyo wangu, pokea sadaka yangu, nakutolea wewe, waje baraka kwa Baba.
Tolea Bwana,
Ee Bwana, ee Bwana, Bwana.
tolea Bwana, kuna baraka
Kama baraka mbinguni, kuna baraka mbinguni, kuna baraka, kuna baraka mbinguni, kuna baraka mbinguni, kuna amani mbinguni, kuna uweza mbinguni, kuna baraka wa Baba, kuna amani mbinguni. Ah. Kuna kuku kule mbinguni, nimeletewa kuku ya kienyeji. Ngoja, ngoja, wacha, ngoja, we nyamaza. Njoo kuja hapa. Wewe unaleta kuku unaendaje? Wewe unacheza na kuku. Wewe kuja hapa. Simama, hujawahi simama hii madhabahu. Simama kwa sababu ya hii kuku. Umefikiria nini ukaniletea kuku?
Kwa kuku nilipoingia.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwanza kwa baba kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu, maana ilikuwa si tegemeo langu wala si matarajio yangu, lakini ninashukuru Mungu kwa hiyo nafasi niliyopewa.
Ehe.
Ninashukuru na kuwasalimia pia. Nimewasalimu katika jina la Yesu.
Amina. Amina jamani, amina.
Nimepeza kitambo kwa hii madhabahu,
Mimi ndio maana umekuja na kuku.
nimepeza kitambo
Eh, umepeza kitabu. Kama usingekuja na kuku tusingekutambua.
mwezi wa 11 mwishoni, mwezi wa 12 nikasema nitaenda kanisani, maana nilikuwa nimezongwa zongwa na kazi yangu mpaka tajiri hapa anasema sasa, hiyo biashara yako na kwenda ukifika unakuja usiku hapa.
Wa.
Lakini tutakubaliana naye,
Eh, sasa mimi nimekupatia nafasi fupi, wewe unaenda mbali.
lakini nashukuru huo muda niliokaa mpaka nilitamani, nasema Mungu nataka, yaani kila nikiomba nasema Mungu nataka madhabahu yangu.
Ongea mambo ya kuku. Eh, eh. Eh.
Mungu wewe wa Jerusalem unaitenda yote ulionitendea mpaka nikafika pale. Mungu wangu nitafika lini? Lakini nashukuru mitihani niliyopita Nyumbani, lakini nilikuwa nikimwambia Mungu, siku moja utanitoa niende kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kuku nimemtoa kwenye madhabahu ya Yerusalemu. Ni wakati nikiingia hapa nilikuwa ni kama niko maskini, nilikuwa sina chochote, nilikuwa sina chochote,
Amen. Kwa hivyo hata sasa umeshinda wale warembo.
nilikuwa sina chochote.
Ah. Kwa hivyo umeshinda wale ma beautiful girl na ma baby girl na ma.
Kwa kina mama wa Jerusalem, kama pengine kuna mtu aliyeniona,
Nataka waajiri mtu mmoja kazi yako.
kama aliyokuwa kuna mtu aliyeniona wakati nikiingia hapa, nilisema kama yaani nilikuwa nina aibu nilipoingia hapa.
Nilikuona.
Nikifika hapo kwa kanisa kila mtu amevaa viatu, yaani useme niambie viatu, lakini mimi nikijiangalia hivi kwani naweza kanyaga pale, hata nilikuwa nikitoa sadaka kitu nasimama hapa najipandisha hapa,
Unaona watu walikuja bila viatu bwana. Eh. Maskini. Yaani unaogopa pake ties.
lakini ninashukuru.
Lakini Mungu anatoa watu mbali jamani. Mungu anatoa watu mbali. Sasa sijui niendelee huku kuku sija kamrudia.
Nikaanza tu mdogo mdogo tu mdogo mdogo tu, nikaombewa na dada baba, hata sikufikiria kama nitafika mdogo mdogo tu, sina hata yaani sina chochote, ni ule hayea.
Mdogo mdogo. Au kukijaga kubwa kubwa. Mdogo. Hea hea.
Kuna ule maskini anaitwa hayea, hajielewi, yani hayea ni ule maskini asiyejielewa.
Hea. Yaani haya haya.
Hata nikitaka kuja hapa kanisani na kwa jirani tu namwambia, si unisaidie na viatu vyako kidogo nije kanisani.
Haya. Yaani alikuwa anaomba viatu akuje kanisani.
Sina hata kiatu, sina hata hii nguo. Na si kwamba sina nguo, nguo nilikuwa nazo, lakini Baba nisamehe, nilikuwa sina.
Lakini nao wanaenda sana.
Namwambia Mungu, nina mikono miwili. Mungu, sijui hadi nilipokuja hapa sikujielewa kama nimekuja vipi, lakini nikaamka hapo kuna upako na hapo kuna baraka. Shukuru hizo baraka niliziona.
Haya. Haya.
Sina hata kiatu, nilikuwa sina hata nguo.
Unajua mtu akibarikiwa unaweza mnyamaza Aisha, lakini huwezi mfunga mdomo. Yaani wewe unamwambia nyamaza, lakini anasema bado naendelea.
Nilikuwa sina nguo, hata nafanya kuomba, lakini Mungu
Alikuwa hana nguo, yaani zote.
na kusema sina nguo, Bwana nimepatana naye.
Wacha nimuombe, wacha tuombe. Naona umeanza kuhubiri. Baba uishie milele. Mubariki zaidi huyu mama vile ambavyo umembariki. Akaona ni vyema baba abebe hata kiumbe ambacho kinaitwa kuku, ampelekee mtumishi wake katika madhabahu haya. Imekuwa sadaka yake na imekuwa baba furaha na shukrani yake. Nami baba ninamuombea baba nikisema ukamuongezee, umuongezee wala asipungukie, maana umesikia na utaenda kutenda hivyo. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Na nitakapokula mtu akikuwa ameiangalia kuku vibaya, mrudie mwenyewe.
Na nikasema nitatoa huyo kuku nikifanikiwa, na nikalia mfugo wangu mpaka sasa hivi,
Ukasema ninatoa huyo kuku nikifanikiwa. Na nikalia mfugo wangu mpaka saa hii imefika.
na huo ndio uzao,
Kasema wacha nipeleke kanisani. Nina mbuzi.
lakini ina uzao huu mmoja sasa.
Nina uzao mmoja.
Na nikisema nikaahidi kwa moyo wangu pale Jerusalem nilipoingia sina hata kiatu.
Nikaahidi kwa moyo wangu. Nilipoingia pale Yerusalemu nilikuwa sina hata kiatu.
Siku nikifikisha ikifika 10, ikifika 10 nitatoa moja
Siku ikifika pale, isikifika 10, nitatoa moja hapo Yerusalemu. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Mungu akubariki. Kama Mungu alikutoa na akakufanyikia na mpaka sasa umeleta kuku na hata sasa umenona. Haya. Hata nimechanganyikiwa, nipeleka naona ni kuku. Nilikuwa nadhani ni kuku hiyo maiki. Sasa mimi nadhani ni kuku. Nilikuwa nadhani ni kuku bwana. Hiyo maiki kwani yenyewe. Amen. Peleke, peleke, peleke. Wapi makofi yake na vigelegele?
Madera.
Madera 10.
Eh.
Yule aliyeniombea yule nitampa zawadi moja.
Kwa hivyo sasa una madera 10. Kuna mwenzako hana hata mbili. Mtu aliyekuwa hana hata kiatu sana madera 10 na zaidi, na kuna mwingine hapa anajisifu na madera manne peke yake. Tena mengine alibahatika hapa na wakati kutolewa. Yawe, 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 Yawe. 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 Yesu ni Mwokozi wangu, niacheni niseme. Oh, Yesu ni Mwokozi wangu, niacheni niseme. Amen, amen, amen. Okay, sawa. Tukiingia kwa sifa, nimekwambia wewe unahitaji kazi, usiondoke bila kuniachia. Haya. So kuja tumtolee Bwana sadaka na itakuwa ya baraka sana. Wacha nikaweze kushukuru kwa ufupi kabisa. Baba, uzibariki sadaka zetu tunazoungama na kuja kukutolea katika madhabahu haya ambayo ni madhabahu yako matakatifu. Baba yangu, zipokee sadaka hizi na zikafanyike kuwa manukato na zikafanyike kuwa maongeo ya katika maisha yetu, huduma zetu, ukaongee juu ya kazi zetu, ukaongee na jinsi ambavyo Baba tunapitia kila aina ya changamoto. Ongea kupitia hiyo sadaka Bwana, watoto wetu wakawe na amani, watu wako wakafunguliwe na magonjwa yote yakaondoke. Ongea Baba yangu na tukaweze kufunguliwa. Ongea Baba yangu na tukaweze kukombolewa. Ongea Baba tukaweze kutupigania. Ongea Baba ukaweze kututetea. Ongea Mungu wangu kupitia hiyo sadaka. Ongea kupitia hichi kipindi cha sadaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua umeongea na unaenda kutenda Baba sawa sawa na mapenzi yako. Ninapofika madhabahuni nikitoa kwa mbele zako, nikitoa hiyo sadaka, nikitoa ile fungu la kumi, nikitoa hiyo shukurani, nikitoa Baba yangu, najua utanibariki, najua utanibariki katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu Baba usiyeacha mtu yoyote anaenda kukutolea, maana ulikubali Baba watu wanaokutolea ndio wanaokupenda Bwana, na hata wengine Baba si kwamba ya kwamba wanapenda ile hali walionao, ni kwa sababu hawana, wameng'ang'ana Baba, lakini vile ulivyowafundisha hawatang'ang'ana tena, bali utawang'ang'anikia watakapotii sheria yako Baba. Nina hakika watabarikiwa na watafunguliwa, na chochote wanachokuomba Baba watakipokea, kama vile ambavyo sasa anaenda kukutolea. Ninajua Baba utajibu kwa hiyo matoleo, utajibu kwa hiyo sadaka, utajibu kwa hichi kipindi katika jina la Yesu. Asante Baba, juu ya wazee, juu ya wamama, juu ya vijana, juu ya teenager, juu ya watoto, katika jina la Yesu Kristo. Basi tumeomba na hata kuamini, amen. Tolee Mungu wako, tolee, tolee Mungu wako vizuri. Ngoja ngoja, bado hatujafika huko. Siweke hiyo, wacha watu wamtolee Mungu. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingishika kamwe vyote milele na milele.